Wakenya walikuwa sahihi waliposema kwamba Uganda is not Kenya, kwamba Uganda sio Kenya, kutokana na maandamano ambayo yamefanyika leo kule Kampala, Uganda. Ulinzi ulikuwa ni mkali na wamekamatwa wengi sana. Miongoni mwa waliokamatwa ni mtangazaji maarufu wa nchini humo ambaye ni mtangazaji wa KFM, lakini pia mtangazaji wa NTV Uganda, anaitwa Faiza Fabs. Ndo huyu hapa, amekamatwa pamoja na wenzake kwa kosa hili hapa ndakuelezea. Hii hapa ni fomu ya polisi, fomu 53 ya Jinja Road Police Station, ambapo wametaja waliokamatwa akiwemo Faiza Salima, female adult, a journalist and a resident of Bugolobi in Nakawa Division in Kampala District. Sasa amekamatwa kwa kosa hili pamoja na wenzake. Wanasema kwamba walikusanyika karibu na Oasis Mall Nakumatt huko Kampala wakipiga kelele wakiwa na mabango yameandikwa Anita Among must resign na kusababisha usumbufu kwa umma. Statement of offense ni being idle and disorderly person. Faiza Salima pamoja na wengine wali conduct themselves in a manner likely to cause a breach of the peace. Kitendo walichokifanya ni kama wamevuruga amani. Kwa mujibu wa polisi hawa ni kwamba wataendelea kukaa rumande mpaka tarehe 30 mwezi huu wa 7. Kwa maana yake ni kwamba Faiza na wenzie atakaa rumande kwa siku 7 kutokana na kuandamana. Ni wengi sana wamekamatwa, watakaa katika gereza la Luzira hadi kati ya Julai 30 hadi Agosti 6 mwaka huu, sababu wameshapandishwa mahakamani leo hii, kukamatwa na kupelekwa mahakamani, wakakana makosa yao, wamepandishwa katika mahakama ya Buganda Road Chief Magistrates. Kwa hiyo wamepandishwa mahakamani, wakasomewa shtaka lao, wameswekwa rumande katika gereza la Luzira. Ndio maana Uganda is no joke, na hiyo ni kama wanasema ni onyo kwa watu wengine watakaodiriki pia kufanya hivyo. So hizi nchi zinatofautiana, sio kila rais anaweza kuwa kama Ruto. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.